Kwanza ni kuwa na juhudi, jitihada. Amini katika kile ambacho unakifanya, penda kile ambacho unakifanya, mtangulize Mungu, kuwa mbunifu, penda kufanya vitu vipya, penda kuwa mtu wa kujifunza. Nadhani hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo mtu anatakiwa avizingatie. Na katika mentality yako ama katika akili yako, weka kwamba kila kitu kinawezekana. Kama kuna watu walikuwa wadogo na leo tunaona ni wakubwa, magwiji wakubwa kwenye tasnia ya habari, mfano watu kama wakina Kitenge, wakina Dida na wengine wengi, jua tu kwamba ipo siku nawe unaweza kuwa kama wao. Kwa kwenye akili yako weka tu kwamba kila kitu kinawezekana, ila kikubwa ni juhudi, jitihada. Usije ukasema kwamba inawezekana alafu yani you are just staying idle, haufanyi kazi, you are not hardworking, hauwezi kufanikiwa. Hakikisha unakuwa ni mtu wa kufanya kazi kwa bidii, unaweka jitihada kwenye kile ambacho unakifanya, unapenda sana kile ambacho unakifanya, alafu unakuwa mbunifu. Ni vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kuweza kufika mbali na kufanikisha malengo yako yale ambayo unatamani kuyafikia. Yeah. Deserve. Kwa sababu kwenye Big 3 ya Tanzania, wasanii ambao wanafanya vizuri, Big 3, naweza nikamweka Diamond, Harmonize pamoja na Rayvanny, wapo wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikawapa tuzo wote kwa sababu wote wanatuwakilisha kimataifa, wanafanya mziki mzuri na wanafanya poa. Kwa hiyo mimi nitawapa wote. Yeah. Nawapenda, tuendelee kufuatilia Refresh Wasafi TV, Fresh Weekend ya Wasafi FM. Tuendelee kusapotiana. Nawapenda.
Tegemea wasanii wa A-Town kuona kwenye Refresh wiki hii hapa.
Yeah, of course, yeah. Tumepata nafasi ya kufanya interview na Weusi, nimefanya interview na Rosary, nimefanya interview na Dogo Janja.
Kama nani?
So watu wa expect kuwaona hao kwenye Refresh kwa wiki hii hapa ambayo inaanza. Yeah.
Big time brother, shukran sana.
Nakubali.
Hello, what's up everybody? Jina langu ni King Mohamed na karibu sana kama mjinga mara kwanza, fanya kusubscribe, ku like na comment utakuwa umeisha bana. Niko na mmoja wa presenter ambao tunawafuatilia A-Town, MCHAGA OG bana. Bro, mambo vipi?
Kama kawa Kinyamwezi.
Kama kawaida. Bana, karibu Arusha.
Asante sana ndugu yangu. Shukran sana.
Unajisikiaje kuwa Arusha na hali ya hewa ilivyo, unaionaje? Unajisikiaje?
By the way, it feels good kuwa hapa Arusha. Mimi ni kama nyumbani. Mimi origin yangu ni Kilimanjaro, lakini bado ni kaskazini. Arusha na Kilimanjaro ni karibu, yani ni kama watani, ni karibu tu. Kwa hiyo najisikia poa kuwa Arusha na feel kama niko nyumbani tu, kama niko Moshi. Yeah.
Na location gani za Arusha ambazo ushawahi kuishi before kabla kwenda Dar es Salaam?
Of course sijai kukaa Arusha mimi. Arusha sijai kukaa kabisa, wala hata Kilimanjaro sijai kukaa. Mimi nimezaliwa Dar, lakini asili yangu kwa maana kwamba wazazi wangu wote wanatokea Kilimanjaro, lakini kukaa Kilimanjaro ama kukulia Kilimanjaro sijawahi kukulia Kilimanjaro wala Arusha. Kwa hiyo ni sehemu tu ambazo nakuja kama hivi kwenye kazi na kuondoka. Yeah. Kitu kikubwa ni kwanza ni kuwa na juhudi, jitihada. Amini katika kile ambacho nakifanya, penda kile ambacho nakifanya, mtangulize Mungu, kuwa mbunifu, penda kufanya vitu vipya, penda kuwa mtu wa kujifunza. Nadhani hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo mtu anatakiwa avizingatie. Na katika mentality yako ama katika akili yako, weka kwamba kila kitu kinawezekana. Kama kuna watu walikuwa wadogo na leo tunaona ni wakubwa, magwiji wakubwa kwenye tasnia ya habari, mfano watu kama wakina Kitenge, wakina Dida na wengine wengi, jua tu kwamba ipo siku nawe unaweza kuwa kama wao. Kwa kwenye akili yako weka tu kwamba kila kitu kinawezekana, ila kikubwa ni juhudi, jitihada. Usije ukasema kwamba inawezekana alafu yani you are just staying idle, haufanyi kazi, you are not hardworking, hauwezi kufanikiwa. Hakikisha unakuwa ni mtu wa kufanya kazi kwa bidii, unaweka jitihada kwenye kile ambacho unakifanya, unapenda sana kile ambacho unakifanya, alafu unakuwa mbunifu. Ni vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kuweza kufika mbali na kufanikisha malengo yako yale ambayo unatamani kuyafikia. Yeah.
Swala la kizushi, tunamweka Harmonize, tunamweka Rayvanny, tunamweka Diamond Platnumz. Katika watu watatu wote, wape tuzo watu wawili, mtoe mtu mmoja, na kwa nini unamtoa mtu mmoja?
Binafsi naona watu wanafanya vizuri, kila mtu kwa nafasi yake, si umeelewa? Kwa kama ni tuzo nitawapa wote.
Sasa una nafasi hiyo, unapatikana nafasi ya watu wawili tu kati ya watu watatu, wape wawili, mtoe mmoja.
Mi kwa nini? Mi nadhani wote wana deserve kwa sababu kwenye Big 3 ya Tanzania wasanii ambao wanafanya vizuri, Big 3, naweza nikamweka Diamond, Harmonize pamoja na Rayvanny, wapo wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikawapa tuzo wote kwa sababu wote wanatuwakilisha kimataifa, wanafanya mziki mzuri na wanafanya poa. Kwa hiyo mimi nitawapa wote. Yeah.
Cha kumalizia na kingine cha kuambia mashabiki zako wa Arusha,
Nawapenda, tuendelee kufuatilia Refresh Wasafi TV, Fresh Weekend ya Wasafi FM. Tuendelee kusapotiana. Nawapenda.
tegemea wasanii wa A-Town kuona kwenye Refresh wiki hii hapa
Yeah, of course, yeah. Tumepata nafasi ya kufanya interview na Weusi, nimefanya interview na Rosary, nimefanya interview na Dogo Janja.
kama nani?
So watu wa expect kuwaona hao kwenye Refresh kwa wiki hii hapa ambayo inaanza. Yeah.
Big time brother, shukran sana.
Nakubali.